Of the things we accuse others of doing.
Na Jaji Mkuu Martha Koome leo hii amewasilisha ripoti ya hali ya mahakama na utawala wa haki ya mwaka 2023 2024. Ripoti hiyo imeonyesha kwamba kesi za uhalifu zilichangia asilimia 57 ya kesi zote zilizosajiliwa, zikiwa zimepungua kwa asilimia 3 kulinganishwa na mwaka uliopita. Vilevile ameongeza kwamba mahakama ilishughulikia asilimia 99 ya kesi zilizowasilishwa hivi karibuni. Ripoti hiyo pia ilionyesha kuimarika kwa ufanisi katika idara ya mahakama, huku kukiwa na ongezeko la asilimia 14 la kesi za jinai zilizotatuliwa na hivyo basi kusababisha kupunguzwa kwa mrundiko wa kesi mahakamani.
Stand for the national anthem to mark the close of this.
This is not just the responsibility of the judiciary. It is a collective effort that requires the involvement of all stakeholders, from law enforcement agencies, government officials, civil society organizations, and the public at large. Together we can build a country and a city where justice prevails, where the rule of law is respected, and where every resident feels safe, valued, and heard.
The ministry is dedicated to supporting the judiciary's ongoing digital initiatives, which are vital in reducing case backlogs, streamlining processes, and ultimately delivering faster, more transparent justice. The ministry is leading the ongoing process of digitalization of government services and has so far digitized over 19,000 government services.
We also call upon the executive, Madam CS and our Solicitor General, please deliver this message that the needs of the judiciary to be allocated additional resources is necessary to support the optimal operation of the judiciary and the service to our people.